Kilichomsukuma Mungu hata akamwachilia mwanaye aangukie mikononi mwa wanadamu na wakamtesa hata akafa msalabani, kilichompeleka pale ni upendo. Ndio maana maandiko yanasema katika Yohana ni 3, ule mstari ambao mnaofahamu sana ni wangapi? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kilichomsukuma Mungu kumtoa Yesu ni upendo. Bwana asifiwe. Penye upendo pana nguvu kubwa sana ya mabadiliko ya kweli. Upendo unarejesha, upendo unahuisha, upendo unalinda. Na upendo asilimia kubwa nikwambie, unarejesha watu kwenye nafasi zao. Upendo una uwezo wa kumfanya mtu afanye vitu ambavyo hata alikuwa hatarajii kuvifanya. Upendo unaweza ukamuinua mtu mnyonge akajiona ni mwenye nguvu. Msukumo wa Mungu ni upendo. Nami nifafanue ili nimalize hii, nifunge hoja hii, ni kitu kingine. Watu wote duniani hakuna mtu ambaye hapendi kupendwa. Hilo tunalifahamu, si ndio? Kwenye ndoa nasikiaga na tunasemaga na tunafundishaga. Kuna Wanyakyusa hapa wanatumia ga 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 ga. Sio Wanyakyusa? Ah, wewe sio. Lakini si uko jirani. Unajua upendo ukiucheki sana unaweza ukakusababishia uamue mambo ambayo ulikuwa hujawahi kuamua. Biblia inasema hivi, Mungu alipotupenda alitoa, aliachilia cha thamani kwa ajili yetu. Sasa wakati tunasoma maandiko mengi ambayo yameandikwa mara chache sana kwa habari ya upendo, hususan kwenye ndoa. Wababa kwenye ndoa mnaambiwa hivi, enyi wanaume, Wanaume mfanyeje?
Wapendeni waume wake zenu.
Mwapende Hebu turekebishe hii, sio kwamba tunarekebisha andiko, tuliweke vizuri, tulifafanue upate kuelewa. Hivi nyewe wanaume hampendi, nyewe mnatakiwa tu mpende, nyewe mpendi kupendwa. Eti Martin, mpendi kupendwa, unapenda tu kutiiwa, mtu akutii. Anasema anapenda vyote. Anapenda kupendwa naye anapenda pia kuheshimiwa na mke. Sasa watu wanatafsiri vitu vya ajabu ajabu. Anasema, oh, unajua sisi wanaume tunatakiwa tufanyeje? Tupende. Na wamama wasema Biblia imesema mtupende. Wamama sikiliza, pata neno la hekima hili. Hata mume wako anataka kupendwa. Hata ukitafsiri kiharaka haraka mnaweza mkaingia kwenye migogoro ya maandiko kwa sababu mmemezeshwa hata hamjaelewa. Maandiko yanasema mpendane kama mimi Mungu nilivyowapenda mimi, nanyi pendaneni hivyo hivyo. Na akasema upendo unazuia, alisema unasitiri hata wingi wa dhambi. Vidhambi vingine ni kwa sababu watu wamekosa upendo. Tukipendana kwa dhati tunaashiria Mungu kuwepo katikati yetu. Jambo lolote zuri likitendeka pasipo upendo halipokelewi Katika uzuri wake. Na jambo ambalo ni gumu likiwasilishwa kwa upendo linapokelewa kuwa jepesi. Hamjambo.
Jambo.
Msaada
Kwenye tuta.
Kwenye tuta. Nyosha mkono namna hii, sema okay.
Okay.
Sema hii inawezekana pia.
Hii inawezekana pia.
Kwambie tunapata msaada kwenye tuta.
Tunapata msaada kwenye tuta.
Sikiliza. Kwenye tuta sio kituo rasmi, ni dharura. Kwa hiyo maana yake hii ni dharura tu, usije ukang'ang'ana nalo, maana ilikuwa tu la somo linaendelea, lakini sio lenyewe hilo linalosaidia. Iko namna hii. Jambo lolote hata kama ni zuri, lisipowasilishwa kwa upendo halina matokeo mazuri. Kama nina ushauri mzuri, nina jambo zuri nataka kukushirikisha, kama sitakuja kwa upendo, huwezi ukalipokea katika upendo, huwezi ukalipokea vizuri. Maisha ya maelekezo elekezo bila upendo ndio yanayotufikisha kwenye migongano ya familia. Mbaba amesimama, mimi ndiye mwanaume wa hii nyumba. Kwa hiyo wanaume wako ndio wote tuweze kuishi kama tunaishi na afande. Ndoa sio gwaride, familia sio gwaride, na kanisani sio mahali pa gwaride, ni mahali pa upendo. Lolote litakalowasilishwa bila upendo halina matokeo mazuri. Mungu alipotupenda aliwasilisha upendo wake katika namna ambayo kila mtu alielewa tumependwa. Kila mtu akaelewa hapa tumependwa. Na Yesu alipoonekana alikuwa hana mikwara, hana makuu, maana alikuwa anawasilisha upendo. Upendo unawasilishwa katika hali ambayo kila mtu anauhisi, anauona, anautambua, anaweza akauishi. Msaada kwenye tuta ni huu. Hebu nitizame. Nikasema hivi, kesho ni maombi. Sasa usije kwenye maombi ndio utajua mimi ni mchungaji wako. Wote lazima tuje kwenye maombi. Sitaki uzembe uzembe. Maombi si kitu muhimu. Nasikiliza vizuri. Huo uwasilishaji. Watu wakija kwa kuwa sikuwasilisha jambo zuri ambalo ni kwa manufaa ya watu kwa upendo. Nasema hapa tuko kwenye training, kwenye mafunzo elekezi pia ya kiroho na ya kimaisha. Nikasimama kwa kiasi nasema, hivi mnajua mimi ndiye pastor wenu hapa? Kuna haja gani ya kujieleza kama mimi ndiye mchungaji? Hivyo nyumbani pale ukija hivi una hii nyumba mnanijua mimi ndiye baba mwa hii nyumba? Mnajua mimi ndiye baba. Ndio mama sasa hivi mnajua mimi ndiye baba, mimi ndiye mama wa hii nyumba. Ukishakuta mtu anawasilisha hoja kwa namna jua ana mapungufu. Kuna maeneo kapwaya sasa anajihami. Nyumbani kwako kuna haja kujieleza kama mimi ndiye baba? Hivi hata wageni wakija ndio wanajitambulisha mimi ndiye baba wa hii nyumba. Una mapungufu, unajihami nini? Una wasiwasi gani kwamba watu hawatakutambua? Mama kutoka hivi hapa nyumbani mnajua mimi ndiye mama hapa. Matendo na mwenendo wako na maisha yako yanakutambulisha. Tujifiche kwenye upendo. Hatutaonyesha hata elimu zetu, vyeo vyetu, vile tulivyo navyo vitafunikwa na pendo. Siku moja mchungaji mmoja akasimama, wenye digrii walikuwa wawili, yeye Na kijana mmoja kata anahubiri akasema, hapa kanisani hapa wasomi tuko wawili tu. Ndio anataka kuhubiri. Sasa wasomi wenye digrii tuko wawili tu. Fulani ni mimi na fulani hapa. Kwa hiyo kanisa tumekuja kutafuta digrii zenu. Eh? Sio tumekuja, hata sura yako hatuitaki kanisani. Tunamtaka Yesu ndani yako. Hata mawigi yenu hatuyataki. Hatukujaja show kanisani, tumekuja kumwabudu Mungu. Kwa kama unatoka nyumbani ili tuone vile ulivyotokelezea, nenda mitaani ndio wanajua umetokelezeaje. Sisi tunataka tutoke na Yesu. Sasa watu waje wamjue Mungu. Njoo kama mtu anayekwenda kwa upendo wa Kristo. Hayo yakianza hatufiki mbali. Ndio utakuta mtu anasema, naona hata sitambuliwi. Tukutambue wewe ni nani. Kanisani tumekuja tunamtaka Yesu, hatukutaki wewe. Alafu na ninyi msinitake mimi, mtakeni aliye ndani yangu. Ndio mtafanikiwa. Sawa? Jifiche kwenye pendo la Kristo, utaona matokeo makubwa kwenye utendaji wa Mungu ndani yako. Nasema nini? Narudi kwenye somo sasa. Hii kwa kawaida tunaanza. Mungu anatuinua. Kaa na watu na majirani na marafiki, kwa sababu hatuna uhusiano, hatuwahudumii kwa upendo, hatuwapokei kwa upendo. Upendo, maandiko yanasema, unazuia hata wingi wa dhambi. Maneno mengi, upendo unapokosekana, mtatuhumiana, mtatia, yani mtashina la uchungu linainuka, tutaumizana. Lakini upendo unalainisha mioyo na kuwafanya watu wayatende yale ambayo ni wajibu wao kwa kupenda. Na ukimpenda Mungu hautasubiri mtu akwambie lingine, utatazama pendo la Kristo pale msalabani. Upendo una nguvu, Biblia inasema hata kuliko mauti. Mtu akipendwa, acha. Yesu alichokifanya pale msalabani, alikuwa anaweka tangazo la utimilifu wa upendo wa Mungu kwa wanadamu, ambao ulikuwa ni upendo ulio viwango vya juu kupita vyote duniani, kuthubutu kufa kwa ajili ya upendo. Yaani mtu nafa kwa ajili yake, sio ambao anasema ukinikataa najinyonga. Kajinyonge. Ukiwa mtu anakuambia yani nakupenda, niko tayari kufa kwa ajili yako, mwambie cha kukuua haraka haraka ni nini? Kamba au dawa ya panya. Huyo mtu ukamnunulia kamba, kamba naomba basi umalizie haraka haraka ili tuendelee na shughuli zingine, ajinyonge. Ni vizuri. Anayejiua asemaje? Mimi nitajiua, nenda. Kibinti fulani kaniambia kuna mkaka anataka niwe rafiki yake, sasa nikimkataa anajiua. Sasa mimi naogopa mkaka watu wasije akafa. Nikamwambia wewe mjinga, anataka kukuua wewe, yeye aendelee kuishi. Nikamwambia muulize anataka kufa kwa staili gani, ili umweleze njia ya kujiua nyepesi. Mtu sasa mimi naenda kujiua. Nikamwambia kuna mdogo wangu mmoja alikuwa siku moja anayenifuata enzi hizo. Sasa mimi nitajiua, anamtishia wakati huo anawatishia wazazi. Mama akasema, jamani, anataka kujua. Nikamwambia mama, huu ni usanii. Anayejua haagi. Nikamwambia, sasa nikamwambia baba, nikamwambia oya, unataka kujiua lini ili tujiandae tusiende mbali? Nikamwambia tusiende mbali, unataka kujiua lini? Sasa mama akashangaa, wewe mbona yaani wewe baada ya kumsaidia sasa? Nikamwambia wewe ngoja, si anataka kufa haraka. Tumuulize muda anataka kujiua wapi? Tulikuwa tunafuga ving'ombe pale, nikamwambia kuna kamba ya ng'ombe mpya mpya hii. Hii inaweza ikarahisisha. Usichukue hizi kuukuu, inaweza ikakatika. Ukijinyonga inaweza ikakatika alafu tukio lisikamilike. Tukupe hii mpya hii nzuri. Nikaichukua nikamwambia, mti tukuonyeshe. Tena na ukienda pale tukushushe ili zoezi likamilike. Uko tayari? Kaka, sasa nini? Chukua hiyo hapo nenda. Kwa sababu unafanya utani. Ulikuwa unatutishia nini?
Alikuwa anapima eti upendo. Ala, tusitishiane. Upendo una nguvu hata kuliko mauti. Tunahitaji kupendana. Basi kwa utangulizi huo, mgeukie mwenzako. Hawajui upendo unabadilisha hata hisia za mtu. Kweli si kweli? Hapa tu kwa nakupenda. Nini? Unaanza kujiona wa tofauti, kwamba hivi kumbe na mimi ni wa thamani. Upendo unaongeza uthamani, mtu anajiona wa thamani. Na niwaambia kila mtu ajitahidi kufanya jambo la kuongeza uthamani wa mwenzake. Usifanye jambo la kumuumiza mtu, litokee kwa dharura. Panga maneno yako, pangilia hata msamiati wako. Kama unaongea na mtu ambaye unajua huyu mwingine tu kwambia hebu njoo hapa, ukafanya so unaniita mimi mbwa. Kuna watu wameumizwa huko mitaani, walikuwa wanaitwa kama viumbwa hivi, come here, come, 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 come. Sasa anaona ukimwambia njoo hapa, unaniita kwa mkono mimi mbwa. Hao nao watambue, usiwaite hivi. Kuna mtu ukimwambia anasema unaniita hivi nimekuwa pusi. Umeshamuumiza. Ukiona mtu anamna, nenda mwambie samahani, sikujua kama lile neno kwako limekuwa mshale wa maumivu, naomba unisamehe. Hapo umenisamehe? Hebu niambie basi nimekusamehe. Ukimsamehe mtu usinyamaze. Mcheke mwenzako mwambie ukisamehewa tamkiwa tamko la msamaha. Tamka alafu sema nimekusamehe. Na wewe ukisamehewa unasemaje? Asante. Mnajenga mahusiano. Sasa kaeni tu kiafande afande, umekunja uso. Duniani ni mahali pa kukunjua uso ili shetani asitubane. Upendo unasababisha mabadiliko hata kwenye familia. Tukikaa kwenye familia kwa upendo, tunageuza hata mioyo ya watu. Kuna majamaa hayakai nyumbani kwao, wababa wengine mpaka jioni saa 3 hivi ndio anapiga mahesabu, niendeje bana? Anapiga story kwenye vijiwe. Wamama wengine akienda kwa jirani ndio atazogoa, hana nyumbani kwake hawai. Vitoto vingine viko kwa majirani kule vinaonesha upendo. Nyumbani kwake akifika pale, hey, njoo kaa chini. Napita pita nini hapa kama vipanya. Sasa nyumbani wanaitwa panya, kule kwingine wanaitwa mmependeza. Vitakaa nyumbani. Nyumbani ni vipanya, kwa majirani vina uthamani. Upendo ongeza uthamani wa mtu hata akiwa mdogo. Hata sahau, atatembea hivyo. Kama tunapata shida sana kujenga watu katika umri wenu. Unajua watu wenyewe mnanipa shida kweli. Mwambie mwenzako unampa shida pasta kukujenga. Kwa sababu ulibomolewa tangu zamani. Watu wamebomolewa tangu wadogo. Mwingine mliitwa vipusi. Mwingine umekaa pale, yani kila siku hata ukakaa unatembea nyumbani unakaa kwa tahadhari tahadhari. Wewe na hujaitwa tu ukifika pale, yani baba amekaa tu hajakuita ndio. Baba unasemaje? Hujaitwa umeshaitika. Wengine walitengeneza hata viboko wameficha porini, maana unajua kila jioni vinatembea. Kwa hiyo mtoto ajue hata kama hajakosea ameshaandaa kiboko hapa, nikituma nisipate shida kwenda porini kutafuta. Maana jioni ni kuna watu wamelelewa hivi. Sasa wale wamelelewa kwa upendo. Kwa hiyo wamekaa wamejiandaa. Chakula kikiwekwa pale, mtoto anataka kuchukua nyama, mkono una sita, maana wamezoea kugawiwa. Mama achukue kipande, utadhania ni dawa ya panya ndio wanawe. Utadhania sijui ni sumu vya kuonja. Alafu baba limekaa pembeni pale na vipaji. Watoto wanasema kama ni hivi, ngoja tu na mimi niwe mkubwa. Baba nami namnyima. Mnapata shida kwa sababu kuwalea kwa upendo. Kwa hiyo inafika umri umeshakuwa mzee, mbele yako akukubebea imechakaa. Utaning'iniza miguu, unabebwa ki design fulani. Sema hivi, haya maisha ya nini? Angalia ulileaje uliowakana nao.
Ukiwatunza watu kwa upendo, ujue nao utalelewa kwa upendo. Atoae huongezewa, apokeae huachilia baraka. Wewe pokea, amen. Utakuwa mtoa baraka. Mimi wanapenda kutoa sana. Unajua kwa sababu gani? Lazima nikikupa nisema Mungu akubariki. Nimesema haleluya, napokea. Na Mungu kawaida hatoi vinavyolingana, anatoa maradufu. Unajua maradufu? Maradufu ukitoa hii shilingi 1000. Maradufu sio mara mbili, ni 1000 mara 1000. Ndio dufu yenyewe. Yaani dufu maradufu, yaani ni square root. Sasa wengine mna dufu. Wengine sasa wewe toa tu hivi, shika toa. Mwingine akitoa ameweka ile kubwa huku, natoa, nimeipata. Hii ikizidishwa kwa yenyewe unapata ngapi? 200 mara 200 unapata ngapi? Haya. Hii Mungu akikuzidishia maradufu hali inakuwaje? Wango vya mara mbili. Mtu anajua nikitoa buku nitaongezwa buku. Mungu hatoi riba ya design. Hana viriba vya kitoto. Yeye ana dufu. Na mimi nimemuona Mungu akinisaidia kabisa. Yaani mara nyingine nakuta sina pesa. Kabisa kabisa hizi zimekata. Sasa hapa tunafanyaje? Mchezo mzuri ni dufu. Tafuta mahali pa kuwekeza dufu. Nampiga mtu 10,000. Nakwambia wiki hiyo aishi kuna 100,000 nimeipeta. Yaani imekuja mnaita kimirako mirako. Kimuujiza muujiza, huku kashafanya kitu huko. Ila nilitoa 1,000, 10,000. Piga mtu hii. Alafu nadaiana na mzee. Mungu nishampa soda. Kunywa soda. Alafu nasubiria matokeo. Matokeo sio nitapata 10,000. Haleluya. Chochote kinachofanyika kwa upendo, Mungu anaangalia na analipa. Naomba nirudi kwenye somo sasa, ndio uliosababisha afe. Muulize mwenzako, unamuonyesha Mungu unampenda kwa kufanya nini? Tutaona kwamba hapa she jamaa linampenda Mungu. Muulize mwenzako, mwambie viashiria vya kupenda Mungu ulivyo navyo ni vipi sasa? Au unajua watu wengine ni wajabu ajabu. Anaangalia kumpenda Mungu ni kuja Jumapili ibada. Eti hivi mmekuja kwa mnampenda Mungu? Cheki mwenzako, mwambie pastor anatuchoma. Asilimia kubwa mmekuja kanisani kwa sababu ya hofu. Mnabisha. Wengi wako makanisani kwa kuogopa jehanamu. Watu wanakuja kanisani wana ishu moto. Kwa wanataka waje kanisani wajipendekeze pendekeze kwa Mungu ili wasije wakaenda jehanamu. Ishu sio jehanamu. Kinatakiwa cha kutuvuta kuja kanisani ni kumpenda Mungu. Lakini ili tumpende lazima tuone alifanya nini kwa habari yetu. Aliyatoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu. Biblia inasema adhabu ya amani yetu Ilikuwa juu yake. Okay, nimalize. Mungu alihukumu dhambi zetu, hatia zetu, kushindwa kwetu kwenye mwili wa Kristo. Na alipohukumu akamweka msalabani. Laana zetu tulizolaaniwa kwa sababu ya dhambi na sheria aliziweka pale, akahukumu dhambi ya dunia kwenye mwili wa Kristo msalabani. Ni upendo. Nimesema ni upendo wa namna gani huu? Naomba ujifunze alichokufanyia Yesu, usikidharau. Mpende Mungu wako kwa kutazama maisha ya Yesu Kristo, ndio kipimo cha upendo. Lakini ukishatoka kumtazama Yesu, pendaneni. Mwambie mwenzako halo, mwambie naomba unipende.
Hello. Naomba unipende.
Anasemaje? Anasema anakupenda au atakupenda? Naomba mwambie acha unafiki. Mwambie usiseme kwa kujikita kwa mwambie naomba unipende.
Naomba unipende.
Mwambie nitajuaje unanipenda?
Najuaje unanipenda?
Akueleze. Akueleze. Issue ngumu hiyo. Hata na kama umekaa na mtu ambaye si jinsia nyingine, ndio sasa sema hapa sasa anamtia mwenzake majaribuni. Ah, mwambie naomba unipende. Eh? Anasemaje huyo jirani yako? Eh? Anakupenda? Mwambie sijaamini. Mwambie hadi siamini hilo neno.
Siamini hilo neno.
Mwambie naomba unipende.
Naomba unipende.
Anasemaje? Hivi nao unaamini kweli anakupenda huyo? Unajua msitiane moyo kwa unafiki. Hivi niambie. Eti anasemaje? Anasemaje? Eh? Na wewe unasemaje? Hii ni kweli? Niongeze swali. Tangu ulipoanza kumpenda, ulimtendea nini ambacho ni kiashiria cha kumpenda? Kama mnapendana, mnatendeana nini? Kama sio mlikuwa mnamdanganya. Wangapi wanapendana? Wangapi ameshaonyesha upendo kwa mtu hapa? Yaani kabisa unasema, yaani pastor naweza nikasimama naye alafu akatoa ushuhuda kwamba huyu ndugu ananipenda. Nyosha mkono ili utoe ushuhuda. Kuna mikono 1, 2, 3, 4. Wengine alafu usionyeshe mtu wa nyumbani kwako, kwa sababu kule ni sheria, ni upendo usio wa kisheria. Kanisani mnapendana kanisani? Hapa ndio sasa nawasaidia. Mpe msaada kwenye tuta huko. Mnapendana nyinyi? Mtizame mwenzako. Unamfahamu vizuri? Eh? Ulishawahi kuonyesha upendo kwa mtu hapa kanisani? Eh? Mnaona shida ilivyo eh? Mnaona? Utahakikisha unayalinda maisha yake na utalinda hadhi yake. Hutatamani kuona anapita kwenye shida, anakwama kwenye maisha. Utahitaji kuwa na suluhisho kwenye maisha yake. Ndicho kilichomleta Yesu duniani. Na somo alichotendea Yesu msalabani linasitishwa mpaka hapo baadaye. Haleluya. Okay.